Top team kwa season hii, licha ya kwamba mwishoni Yanga amekuja kudhihirisha kwamba alikuwa anastahili kuwa top miongoni mwa timu nyingine, lakini Azam FC walichokifanya, mimi nadhani kwangu unaweza ukaondoka ukiwa unasema kwamba ni siku ambayo imekuja tu kuangukia kwenye ubaya, matokeo hayajaja hivi, lakini vitu vingi vilikuwa sahihi.
Wanawake na wanaume Bado kuna wanawake na wanaume. Sema tu wakutanishe haieleweki.
Inawezekana sio kwa mtu mmoja mmoja, sio kwa timu, lakini hata kwa
Samia yule.
Niko
mtu mmoja mmoja. Unajua, nikisema hivyo na maana kwamba kuna nyakati ambazo Yanga walizipata wangeweza kuamua mechi, lakini Mohamed Mustafa alikuwepo pale kwa ajili ya kuwafanya Azam waendelee kubaki vile ilivyokuwa.
kama Mama Samia yule. Sio yeye. Medali hizo. Wanawake anabeba vitu vyepesi kama hivi bwana. Hawezi kabeba kombe zito sana yule.
Kwa hiyo si mechi ambayo unaweza kujutia.
Sawa tuondoke.
Nilikuwa kwenye booth, maneno hayakukauka,
Hizo nyeusi ndo.
Hapa nimesoma nako.
na ilikuwa ni burudani ya uwanjani.
Toka
Yes.
Aka nimesoma nako aka.
Na hao ndo walimbwende ambao wanacheza medali kwa ajili ya kuanza kukabidhiwa kwa mshindi wa pili, lakini na bingwa au
Hutaki. Nimetoroka nako tumechanganya aka. Sio nionyeshe.
Kwani angalia
Nimekuja nako
washindi wa kombe la shirikisho kwa mara ya tatu mfululizo Yanga.
kaka, hizo nyeusi ndo mabingwa zaidi
Medali ndo hizo na watu wamependeza kweli
Medali.
na mabingwa zaidi.
kweli. James Samuel, kwa namna
Yeah.
Hapa navalishwa Azam na Yanga.
ambavyo nilizungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano
Ah, mchumba huyo.
Sasa mbona ni nyeusi na kijani?
ya klabu ya Azam FC
Eh? Hizo
Mbona
Thabiti Zakaria
nyeusi
nyeusi?
Makazakazi, alisema mwaka huu anatamani kufanya vizuri zaidi ya mwaka jana.
sijui kwa ajili sijui ya makocha sijui. Ngoja tuone atavalishwa nani?
Ah, nyeusi labda za makocha au
Akasema pengine
Ila sina uhakika.
Yeah.
na James, nitarejea tena kwako.
Ah, refari huyo.
Nirudi kwa Baraka Mpenja kwa lugha ya Kiswahili, Peter Otae kwa lugha ya Kiingereza, tukasikiliza zoezi la utoaji zawadi.
Bingwa sawa. Eh. Yuko wapi?
Hivi sasa ni utoaji wa zawadi,
Ah, nyeusi za
Wapi?
waamuzi wako pale.
Nje.
Namuona Ahmed Arajiga amechezesha fainali hii kwa viwango vikubwa bila shaka yeyote, pamoja na wasaidizi wake Komba
Jamaa unavyokubalia kwenye mechi kwa jamaa pressure.
Hodi.
Frank na Mohamed Mkono,
Hodi.
lakini Amina Jando ambaye alikuwa pale chini akiwa ni reserve referee. Viongozi wako pale kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wachezaji pamoja na waamuzi wa mchezo.
Futa hicho. Nakupa 300,000.
Steven Mguto namuona yuko pale, lakini pia rais wa shirikisho la soka Zanzibar Dr. Jabir yuko pale. Wapo viongozi mbalimbali katika eneo lile. Zoezi limeshamalizika, waamuzi wameshapewa zile medali za kuchezesha mchezo wa fainali katika dimba hili la New Amaan Complex. Fainali dume kweli kweli, picha ya kumbukumbu inapigwa pale, ambayo ilipigwa fainali.